Jamani, Uislamu si lele mama eh? Tofauti na tunavyoufahamu sisi. Uislamu jamani, hey, mtihani inataka subra tu. Unaweza ukafika pahala ukaondoka katika maondoko mabaya kidunia, kwa Mungu ukaondoka vizuri, lakini Uislamu huo, kwa sababu Uislamu shekhe watisha duniani leo. Mashekhe wale ambao wote twawataja tukisema rahimahumullahu, basi wengine waliondoka katika maondoko mabaya sana kiduniani, kiakhera mazuri. Kwa mfano Imamu Abu Hanifa rahimahullah. Imamu Abu Hanifa kafa gerezani, sijui kama alijua hilo. Amekufia wapi? Gerezani. Tena baada ya vichapo vikali huku nyuma. Kosa lake nini? Katika zama za ukhalifa wa Bani Umayya walimtaka awe kadhi, akawaambia mie kadhi sebu. Si mwajua maana ya sebu? Wengine hawajui. Sitaki. Wakasema ushekhe jeuri, atukatalia. Akahukumiwa achezee viboko 100 kila siku 10 10. Tuko pamoja? Kwa kuwa kakataa nini? Tawalli alqudha, apigwe fimbo 100 kila siku 10 10. Basi ikawa kila siku. Wajua kwa nini? Kwa sababu waliona kwamba tukimchapa 100 mfululizo huyu ataendelea msimamo wake. Lakini leo ushachezea shekhe, kumbuka sindano tu. Kama mimi naogopa sindano, mimi naziogopa sindano kwa sababu tupo uandikiwe 5, alafu 5 zile tupo kuna tofauti, ukapigwa kwa pamoja ndio ukishafika hapa ndio kushafika. Ukimbi utachoma zote 5 utavumilia. Lakini uambiwe sasa bwana 5 za masaa unapigwa moja, mara nyingine huendi tena. Ukikaribia muda unagawa, unafikiri mnachezea mwiba mwingine, si ndio? Ndivyo walivyokusudia 100 10 10 kila siku. Leo akichezea 10 akumbuke na kesho kuna 10. Asema jamani, basi nimekubali, si ndio? Lakini na yeye akaambia malizeni 100, mie ukadhi sikai. Sasa akija akipigwa ustazi leo masemaje nyinyi? Sikayataka mwenyewe huyu au vipi? Kwani si akubali tu au vipi? Mbona msema angalia tu kama mnijui kwetu na mnijui kweli kwetu. Kwani kuna kubwa, si akubali tu mpaka mambo ya kupigana. Kayataka mwenyewe au sio? Utawala wa Ibn Umayya ulipopinduliwa ukaja utawala wa Uthmania, sijui kama sikosei. Bwana Mansuri yule kiongozi naye akamtaka vile, akamwambia bwana mkubwa, nataka uwe kadhi. Akaambia mimi msimamo wangu pale pale, sitaki ukadhi. Kamweka gerezani mpaka mauti akamjia huko. Sasa leo ustadhi akaenda gerezani na kwa leo si aibu? Msiseme, lakini ndio ulivyo. Hajui dini. Hajui dini ati. Mie niko mwaka wa 200 hapa. Si ndio? Hata kwa balozi sijai kupelekwa kwa nyumba kumi. Abu Hanifa rahimahullah. Kwa hiyo Uislamu ni sabir, anatakikana Uislamu na nini? Subra. Huku kusoma kuna subra nako. Shekhe, wewe baridi huu na manyonyo haya utoke huko nyumbani, kuna mwelo kwa hana subra hajaja hapa leo wala haji. Yaani Uislamu kila jambo linahitaji subra ndiyo uweze kulifanya. Yaani ni mashaka kwenda mbele. Uislamu si lele mama. Uislamu sio ile dini ya kuvaa tai ukafunga tai. Si ndio? Sio dini ya kufunga nini? Tai.
Ukifunga tai, hiyo tai hatari, saa nyingine unaweza kukamatiwa ukanyongewa hiyo hiyo, si ndio? Nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja alikuwa katika hao wacheza cheza karati hao, alikuwa anapenda kuwa parapara, haeki nywele. Kuna siku nikamwambia, mbona unapenda para? Akaniambia kwa sababu mimi nacheza karati. Sasa ukicheza karati lazima uwe para para. Anasema kwa sababu ukifuga nywele mambo haya karati pia unaweza kumpa mtu kukupiga, si anapata kukamata akakuvuta hivi, si ndio? Lakini sasa para akamata nini? Unakuwa hukamatiki, unachomoka tu. Anakutageti target hivi, si una manywele yako, si umeweka rasta, akikamata moja tu basi utamwambia, akikwambia niamkie, shikamoo mzee. Kwa hiyo Uislamu si dini ya kufunga tai. Hiyo tai watu wakamata hiyo shehe, na ile ukitikisa tikisa ndio inazidi kukaza. Yaani ni mashaka mashaka kwenda mbele, lakini ni mashaka ambayo yana kheri, kwa sababu ni mashaka katika kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani lazima utapata shida tu. Na ukijikuta uko kwenye Uislamu halafu haupati shida, eka alama ya kujiulizia, eka alama ya kujiulizia kuna nini? Kwa sababu Allah kasema, am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalu alladhina khalu min qablikum, hivi mnadhani nyinyi mtaingia tu peponi hivi hivi kilaini laini tu kabla hayajakufikeni mfano ya aliyowafika waliopita kabla yenu? Yaliwafika nini wao? Allah sema masathumu albasau wa dharrau wazulzilu hatta yaqula rasul. Huyo mtume si ndo mwenye subira yao? Basi huyo mtume afika pala anasema mata nasrullah. Ikiwa mtume anasema hivyo, manake wengine tena utajaza mwenyewe. Hatta yakula rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah, lini? Allah asema anawasaidia waumini, inna Allah ma'asabirina. Mbona mambo magumu vipi vikakujiuliza vipi hali hii? Ndio Uislamu huo. Alana khaffafa Allahu ankum, sasa Allah anakufanyieni takhfifu. Wa alima, anafahamu anna fikum dhaafa, kwamba miongoni mwenu wako wadhaifu, hawawezi kupigana hivyo. Sasa fa in yakun minkum mi'atun, wakipatikana miongoni mwenu watu 100 waumini sabira, waliokuwa wenye subra, ni wavumilivu, wenye uwezo, waliokuwa wako vizuri kabisa, yaghlibu mi'ataini, watawashinda 200. Wa in yakun minkum alfun, wakiwepo 1000 miongoni mwenu, yaghlibu alfaini, watawashinda 2000, lakini biidhnillah. Na hata ukishinda muumini katika lolote lile, uondoa kiburi ukaona da chezea mia, hapana. Ujue kwamba tena mstaghfiru Allah sana, ujue kwamba Allah kakupa ushindi kwa sababu yake, si kwa nguvu zako, si kwa elimu yako, si kwa juhudi yako wewe. Ujue kwamba nimelipata hili biidhnillah, Allah katia ruhusa. Na ndio maana hata kule kwenye Suratun Nasri Allah alipomwambia Mtume idha jaaka nasru wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, hakumwambia fafrah, akamwambia fasabbih bihamdi rabbika tena wastaghfiruhu. Kamfanya kosa gani kwani? Eti watu ukiwaona wanakubali dini sana wanaingia, wewe sabihi Mwenyezi Mungu, mshukuru Mungu, leta istighfar. Kwani umefanya kosa? Uondoshe kiburi, usije ukajiona wewe ndio una nguvu za kufanya sana, chezea mimi. Hapana, we nani? Biidhnillah, watawashinda kwa idhni ya Allah. Kwa nini? Biidhnillahi, kwa idhni ya Allah. Wallahu ma'a sabirin, kwa sababu Allah yuko pamoja na wenye kuvumilia. Kwa hiyo Allah anachokitaka kwako wewe uthibiti tu vizuri, ufuate taratibu zake, ondoa hofu kwamba lakini vipi mie wawili si wawezi. Allah ma'asabirina, yuko na wewe hapo. Sasa shekhe, wewe utajiona wao wawili, mie peke yangu. Huko peke yako vo, na wewe mko wawili hapo, uko wewe na nani? Na Allah mwenyewe. Sasa shekhe atashindwa huyo kweli? Alana khaffafa Allahu ankum, sasa hivi amekufanyia takhfifu Allah nyinyi, ayuha almu'minuna, enyi waumini.
Lima lamma alimahu, pale alipofahamu, min dhufikum, alipofahamu udhaifu wenu, fakhaffafa ankum, akakufanya takhfifu, lutfan minhu, kutokana na upole wake, bikum, kwenu. Fa aujaba ala alwahidi, sasa akawajibisha kwa muumini mmoja, minkum, miongoni mwenu, an yuthbita amama thnaini, athibiti mbele ya wawili, min alkufari, katika makafiri, badala asharatu minhum, badala ya kutakiwa athibiti kwenye watu 10. Fa in yakun minkum mi'atun sabira, wakiwepo miongoni mwenu watu 100 wenye subra, uvumilivu, ala alkitali, wanaokuwa wana subra kwenye vita, ala kitali alkufari, juu ya kupambana na makafiri, yaghlibu mi'ataini, watawashinda 200. Wa in yakun minkum alfun, wakiweko miongoni mwenu 1000 sabiruna, wenye uvumilivu, yaghlibu alfaini, watawashinda 2000 min alkufari, katika makafiri, biidhnillah, kwa idhni ya Allah. Wallahu ma'a sabirina min almu'minina, na Allah yuko pamoja na waumini. Ma'a sabirina, yuko pamoja na wenye kuvumilia, wenye subra katika waumini. Yuko pamoja nao kivipi? Bitayidi wa nasri, bitayidi kwa sapoti, wa nasri na kwa nusura, msaada. Yuko pamoja nao katika hayo.